Baadaye tutawaonyesha production nzima ilivyokuwa, wataalamu ambao wanatusaidia kufanikisha hili jambo. Imekuwa ni tukio zuri kwetu sisi, na the more club inakuwa, club inakwenda mbele, maana yake watu wanahitaji vitu vingi vizuri zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo tumshukuru rais wa klabu yetu Engineer Hersi Ali Said kwa kutuunga mkono idara ya habari wakati wote. Tuwashukuru kamati tendaji pia kwa kutupa support, lakini engineer amekuwa karibu na sisi kwa mawazo, kwa ushauri na kwa support. Kuifikisha idara ya habari ilipofika hapa leo hii Al Watan, sio tu kwa sababu ya akili za vijana wa idara ya habari, lakini pia support financially, support ya kuambiwa inawezekana.
Ndio.
Ndio kitu ambacho kinatufanya twende beyond the limit. Kwa hiyo tuwashukuru viongozi wetu, mshukuru sana engineer. Leo tunaruka live na nikupe tu exclusive. Tumetuahidi kwamba anakwenda kutununulia seti nyingine ya vifaa bora. Kwa maana msimu huu tutakuwa na seti nyingine ya vifaa bora kwa ajili ya kuhakikisha idara yetu ya habari inakwenda mbali.
Aha. Bora zaidi.
Tunataka tufanye kwamba siku hata Yanga ikisafiri tu tunaweza kukava safari ya Yanga kwenye Emirates. Toka Yanga tunakwenda labda Gaborone kule, wana Yanga waipate safari yote live, wao wanaangalia.
Live.
Tunaweza.
Tunaweza na basi tunakuwa tumemaliza kila kitu.
Sisi tuna engineer, tunashindwa nini?
Bwana Ali, leo ni session ya kwanza ya Aziz Ki X Factor, lakini vile vile ni session ya kwanza akiwa Avic Town Selemani Mwalimu Gomez huyo.
Yeah.
Mbali na kuwa session zao za kwanza wamekaribishwa hapa na wenzao, lakini nimezungumza na manager Walter, miongoni mwa vitu ambavyo na maneno ambayo ameambiwa ni focus ya Young Africans.
Yeah.
Haitaki kupoteza kitu chochote, haitaki kufungwa, haitaki kupoteza mechi, kwa maana wana winning spirit imeanzia hapa Avic Town.
Yeah. Yeah.
Hii inaashiria nini Ali? Mchezaji anakaribishwa tu, anapewa package. Package yetu ni winning mentality.
Yes. Yanga sisi tunatambua kwenye football ziko nyakati unaweza ukapoteza mchezo. Tunatambua kabisa, lakini sio kipaumbele chetu kuwaza hiyo moment.
Yeah.
Sisi mpira wa matokeo matatu sawa, lakini kwa Yanga matokeo yanayotakiwa na wanachama na mashabiki wetu ni tokeo la aina moja tu, kushinda. Kwa hiyo ukija hapa lazima uwe na winning spirit, uwe na winning mentality kwamba nakwenda kwa ajili ya kuipambania Young Africans iweze kushinda.
Bas.
Kwa hiyo amekuja Sele, amepewa hiyo lecture yake leo. Aziz of course alikuwepo, lakini mwalimu amempa falsafa mpya, nini kinatakiwa hapa kambini na kila kitu. Kwa hiyo tunaamini kwa timu ambayo imetengenezwa msimu huu, timu yetu ambayo sasa hivi wana Yanga wanaitazama live kupitia Yanga TV, ni timu ambayo itakwenda kutupa mafanikio makubwa msimu huu kwa ndani, lakini pia kwa michuano ya kimataifa.
Amezungumza Shalulile, nimekuja Tanzania moyo wangu una amani. Na wamewahi kuondoka wachezaji lakini wamewahi kurudi kama ambavyo Aziz Ki amerudi. Neno kusema kwamba moyo wangu una amani inamaanisha nini Ali kwenye timu kama hii? Na hata mtu anaweza kuondoka na akarudi na akapokelewa kwenye mapokezi makubwa kama X Factor mapokezi yake yalivyokuwa. Tunaweza kusema Yanga ni kisiwa cha amani, Yanga ni sehemu nzuri ya mchezaji yoyote kuja, Yanga ni eneo zuri. Na mwananchi, unachokitazama hivi sasa ni picha ya Avic Town. Hii ni drone view. Ali, unajua leo mimi niko hapa nimekaa kwenye kiti, lakini mimi mwenyewe na enjoy. Yaani mimi niliokaa kwenye kiti na enjoy. Tulikuwa tunazungumza hapa. Hichi sasa ndo kisiwa cha amani hicho. Huwezi kukaa hapo ukawa na stress.
Utoroshwe hapa. Watu unajua hawakumuelewa engineer. Wananchi waangalie picha ya drone. Huwezi kutoroshwa hapo kwenye kambi kama hii ya Avic Town.
Huwezi kutoroka hapo.
Huwezi mchezaji ukatoroshwa hapo. Sisi nimeona kwanza kwenye comment huku watu wengi wanamuulizia China. Fitness coach wetu kwamba hawamuoni hapa.
Fitness coach.
China yupo, amepata likizo kidogo na issue za kifamilia, ameenda kushughulikia, within 2 days atakuwa amerejea. Ni picha nyingine Alwatan hiyo ya Avic Town wakati mazoezi yakiendelea.
Picha nyingine ya drone unaiona.
Unaweza ukaona picha safi, mazingira mazuri. Mchezaji huwezi ukatoroshwa hapa ndugu yangu.
Huwezi kuibiwa.
Wewe utakuwa tu una kisirani chako. Watu wengine yao shida, wamezoea shida ndo hawa. Lakini kwa mazingira yalivyo hapa shekhe, quality nzuri, angalia pitch imependeza, atmosphere ni safi, hali ya hewa ni nzuri, na tuna uwanja wa basket, sio umeona kule.
Kila siku shida. Upo.
Na tukaamua siku tu tukawatafuta wale vijana wa nani wale Dar City tukawashona.
Dar City.
Kwa hiyo hatushindi.
Tunaweza
Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa umefanyika hapa kambini. Tuchukue fursa hii pia kumpongeza bosi wetu Ghalib Said Mohamed, amewekeza sana sana sana.
Kwenye timu yetu kuhakikisha inakuwa na mazingira mazuri, kempi yetu ni safi. Tumpongeze engineer, amesajili timu nzuri, timu bora. Kwa hiyo tunaamini inshallah Mungu akijalia kheri, mkusanyiko wa vitu vyote hivyo tutugia mafanikio mazuri. Kwa hiyo ripoti ya China sasa hivi yuko, tumeboresha kwenye benchi la ufundi, tuna trainer wawili, kuna fitness coach ambaye ni China anatoka nje, lakini kocha alisema kwa sababu timu ikiwa inasafiri kuna players huwa wanabaki. Sasa huwa wanabaki hawana mtu wa kusimamia kwenye mazoezi. Kwa hiyo kocha akauomba uongozi uajiri fitness coach mwingine mzawa. Ikitokea timu imesafiri kwenda kama tumeenda na Mungo juzi, wachezaji wanaobakia na wenyewe wanaendelea kutwaa kwenye program ya mwalimu. Kwa hiyo hamna anayeacha nyuma. Kila mchezaji atakuwa katika fitness inayotakiwa. Lakini pia kwenye idara ya goalkeeping ameongezwa pia goalkeeping coach mzawa kwa ajili ya kuhakikisha ubora kwenye kila sehemu unazingatiwa na unaimarika.
Okay. Ali, safari hii tuna
Sasa unajua mazoezi kama hivi Alwatan, mara nyingi watu wanataka kutazama training. Kwa hiyo ongea hapo ufunge, alafu tuwakaribishe Watanzania washuhudie training.
Niwaachie watu washuhudie kinachoendelea.
Upeleke mic pale kidogo, watu wapate raha. Mahojiano yakiwa marefu sana kuliko training na yenyewe inaboa. Kwa hiyo tuache watu wakapate
Nzuri hiyo. Na sisi wenyewe Ali tukiwa tunaangalia tunafurahi.
nafurahi, yes. Kwa hiyo funga hapa highlights, alafu tuwapelekee kamera vizuri sasa watu wa enjoy training waone, na haitakuwa training yote kwa sababu ni dakika 30 ambazo kocha ameturuhusu. Kwa hiyo tusiwanyime watu utamu, wazione mapema.
Bwana mwananchi, popote pale ulipo, mwambie mwenzako na yeye amwambie mwenzake na yeye amwambie mwenzake kwamba Yanga TV tuko live YouTube, na tukio ni moja tu, kuonesha training session ndani ya dakika 30. Ni kuombe kwa heshima na taadhima, kama bado hujabonyeza kitufe cha subscribe, kama bado huja subscribe sasa hivi utakuwa unapitwa na mambo mengi sana mara baada ya video hii kutamatika. Fanya hivyo mwananchi, bonyeza subscribe hivi sasa ili uwe mwanafamilia wa Yanga TV uweze kupata kile ambacho tunaki update kwa wakati sahihi na wewe ukipate pia kwa wakati sahihi. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, ni kukaribisha sana uweze kutazama kile ambacho kinajiri ndani ya dakika 30. Ukisikia wananchi tunabweda, basi msimu huu tunabweda na ile mwakani tena ndio imeanza. Sasa huu ni mwaka wa kubweda content, ni mwaka wa kubweda raha. Karibu sana.
Ayubu standby.
Sema kitu kingine kwa diara basi.
Bila shaka mwananchi, ulikuwa na sisi kwenye safari hii ya takribani saa moja toka tulipoanza session hii ya live ya mazoezi ya klabu ya Yanga hapa Avic Town. Bila shaka umekuwa kwenye experience ya kipekee. Tunaposema kwamba fan engagement, tunamaanisha kwamba nyakati zote mwananchi tumekuwa bega kwa bega na wewe tukihakikisha kwamba umekuwa ukipata maandalizi, wapi tulipoanzia na wapi tulipoishia na ni kitu gani tunakwenda kukiandaa kuelekea kwenye msimu huu unaokuja. Mchezo unaokuja ni dhidi ya Coastal Union baada ya mchezo dhidi ya Namungo, ushindi wa magoli 3-1 pale Ruangwa. Sasa kocha Manqoba Ngiti ameandaa leo karamu nyingine kwa ajili ya wananchi siku ya tarehe 20 kwa lengo la kwenda kuwapa burudani. Na bila shaka ulisikia yote yale ambayo wachezaji waliongea, ulimsikia kocha Manqoba kitu gani alikisema, na siku ya leo tukaamua moja kwa moja tuungane na wewe kwa lengo la kupata kile ambacho tunakwenda kukiandaa kwenye mchezo wetu dhidi ya Coastal Union. Yanga TV imeamua kuwa na wewe siku ya leo katika mazoezi yetu hapa Avic. Bila shaka umeweza kumshuhudia X Factor akifanya mazoezi yake ya kwanza, si kwa mara ya kwanza, lakini kwa mara ya kwanza tokea rejee ndani ya klabu ya Young Africans baada ya kuondoka kwa takriban msimu mmoja uliopita, na bila shaka leo umeweza kumuona. Vile vile umeweza kuyaona mazingira ambayo klabu yetu inafanya mazoezi. Je, umeona dalili zozote za mchezaji kuibiwa katika mazingira haya? Bila shaka la hasha, hakuna namna yoyote ile. Salim Seleman Mwalimu kwa mara ya kwanza tena anajiunga kwenye kambi yetu hii ya Avic Town kwa lengo la kufanya mazoezi kwa maandalizi ya msimu unaokuja. Eric Mwijage naye kwa mara nyingine ametia kambi hapa Avic Town ikiwa ni maandalizi yake. Ulikuwa na Alwatan Abdulaziz. Bana Alwatan Abdulaziz, ulikuwa ni experience nzuri ya kipekee, drone cameras, wide camera, short camera, umeita short eh?
Naam. Naam. Close up camera.
Close up camera. Bila shaka ilikuwa ni experience ya kiutofauti. Leo ni kuhoji sasa, unajisikiaje?
Bana, kwa mara ya kwanza unajua nimewahi kuwa kwenye session tofauti tofauti za Yanga TV. Tumewahi kushuti mechi miaka iliyopita. Nakumbuka nilikuwa tunasafiri na Yanga Princess, tumesafiri na Yanga Princess kurusha live.
Biashara ulikwenda kule Mara.
Tumerusha press conference live, tumerusha matukio mengi sana live, lakini live coverage ya leo.
Ngoja bwana, bila shaka wananchi hawakusikii vizuri bwana.
Okay. Hapa wananisikia?
Nafikiri mafundi mitambo.
Hapa wananisikia, niko vizuri eh?
Naam.
Sawa. Na nilikuwa nikizungumza Priva, tumewahi kuwa na session tofauti tofauti. Tumewahi kuwa na sessions nyingi sana. Tumewahi kurusha live mechi za Yanga Princess, tumewahi kurusha live matukio mbalimbali ikiwemo press conference na vitu kadha wa kadha. Lakini live session ya leo tulioirusha Priva, imeacha alama pia kwenye moyo wangu kwa sababu tangu tunaanza mara kadhaa tumekuwa tukistruggle kwenye live session. Mara kadhaa utasikia sauti kidogo hupati, kuna wakati utasikia mtandao unasumbua, picha inakuja na ukungu ukungu, lakini hii live session ya leo imeacha alama sio kwangu tu, na nina ushahidi hapa, nimepokea message za wananchi Priva.
Wanaulizaje au wanasemaje?
Wananchi wanasema, sio wanauliza. Kuna mtu anasema video ni angavu mno. Hii hapa mnaweza mkasoma. Mtu anasema video ni angavu mno, yaani hapa anarekodi kupitia simu yake nyumbani na anaona kwa HD, kwa 4K kabisa. So ni kitu ambacho kinatupa moyo pia sisi, hivi ambavyo tunavifanya vinaonekana na vinakuwa na mapokezi mazuri. So tumekuwa na session nzuri, lakini vile vile mapokezi pia yamekuwa mazuri. Priva, nilikuwa natamani nizungumze na wananchi wengi, walikuwa wananiuliza kwa nini tumeweka dakika 30 pekee za training session ya leo, na wakati utamu ulishaanza kukolea, wananchi walikuwa wanabweda, wanafurahi huko YouTube.
Sasa.
Ni kwamba hii ni session ya kwanza na ni official session kuelekea mchezo wetu dhidi ya Coastal Union. Hivyo mbinu, ufundi na darasa lote kwa maana technique zote zinaanza siku ya leo. Leo ni siku ya kwanza kabla hujafika kwenye -1. Hivyo tulichokuonesha ni kile ambacho ni starter, ni warm up session ambayo umeweza kuiona leo. Amekuwepo Aziz Ki hapa, amekuwepo Selemani Mwalimu, wamefanya session yao na bila shaka tumefurahi. Kwa hiyo wale ambao mlikuwa mnauliza kwa sababu gani tumeonesha dakika 30 za session hii, hii ipo ni utaratibu wa kawaida kabisa. Mara kwa mara waandishi wa habari Hiyo ni drone.
Hii picha ukiangalia hii video mazingira haya unaweza ukahisi uko Paris.
Ali alikuwa anasemaje? Huwezi kutoroka kwenye hii kambi.
Kwanza mchezaji yote anatamani kuja kuishi kwenye hii kambi.
Kuishi kwenye kambi kama hii. Kwa hiyo ndugu zangu, Avic ni sehemu salama kabisa, ni sehemu nzuri na chakula kinachopikwa hapa, amezungumza Priva Abiudi Shayo. Unaita karamu?
Unataka kusikiza, wewe unataka kutoa siri. Bwana huyu mtu kila tunapokuwa na safari ya kuja Avic huwa tunajiandaa kabisa tusile. Kwa sababu tunakuja kupata kile kinachopatikana hapa. Unapata chakula chenye virutubisho vyote.
Virutubisho vizuri.
Kwa hiyo kile chakula bwana ambacho kijana anakula pale Jangwani, anasema anasitisha ile zoezi kwamba leo sili na kwenda kula chakula ambacho kimepikwa pale Avic, kwa sababu una uhakika.
Uhakika upo. Priva, ulizungumzia neno, ulisema Mwalimu Manqoba Mngqithi ameandaa karamu. Umezungumza Kiswahili fasaha kabisa hapa eh? Karamu imeandaliwa na karamu hii ni tarehe 20. Karamu ni nini?
Tarehe 20 kuna hafla.
Hafla maalum.
Kwa sababu the first time wanayanga wanakwenda kumshuhudia Pierre Shalulile kwa mara ya kwanza kiwanja cha nyumbani.
Akiwa tena. Okay.
Unakumbuka juzi alisemaje? Alisema anafurahi kwanza wananchi wamejitokeza kwa wingi kwenye ule mchezo ambao tulicheza pale na Ngwanda, I mean, Ruangwa, na akasema hawa watu wamelipa fedha.
Naam. Ruangwa Lindi.
So nisikia?
Nasikia?
Wamelipa fedha kuja kupata burudani. Anasema tena kuna uwezekano kuna mtu ametoa hela yake ya mwisho kuja uwanjani, kuja kumshuhudia Mwijage, kuja kumshuhudia Boka. Huyu mtu lazima tumpe furaha. Na akasema furaha pekee ambayo unaweza kuwapa wananchi ni kushinda magoli. Kwa hiyo wananchi, karamu hii ikiwa inaandaliwa hapa ni karamu maalum kwa ajili ya hafla ya tarehe 20 dhidi ya Wanamangush.
Dhidi ya Wanamangush Coastal Union. Mwananchi, sisi sasa nafikiri ni muda wetu wa kutandika nini? Daruga.
Daruga.
Ni muda wetu wa kutandika daruga, kufunika jamvi.
Kufunika jamvi unaambiwa.
Tunaweza kusoma comment mbili tatu hapa kisha tuagane na wananchi ambao wameweza kushiriki nasi kwenye mazoezi haya. Yanga bingwa.
Clement Mzize yuko wapi? Yupo kwenye tukio.
Yupo Clement Mzize.
Naipenda Yanga. Mwamba kabisa, Yanga bingwa Razak Hussein. Hussein, unajua tuna Hussein wetu, kuna Razak Hussein.
Hussein, tuna Hussein, tuna Mohamed Hussein, tuna Hussein Zakwani na kuna mwananchi mwenzetu Razak Hussein.
Hussein Mzukwane, afu na Razak Hussein mwananchi mwenzetu.
Okay.
Tunataka magoli mengi ni Salma. Ukisikia jina Salma unakumbuka wapi?
Salma basi tutakwambia tukiwa tunaondoka bana.
Basi tutaniambia tukawa tunaondoka. Yeah, Salma anasema hatupaswi kupoteza nafasi sahihi.
Ndio
Respect sana, huyo ni King Chi kwa kikosi hiki Yanga bingwa.
kwa kikosi hichi Yanga bingwa bana. Hawa ni miongoni mwa maoni ambayo tumeweza kushare na wewe na wewe kushare na sisi. Fikisha habari hizi kwa yule yoyote ambaye unahisi anafaa kufikishiwa kwamba Yanga TV tulikuwa live YouTube tukionyesha session yetu ya mazoezi na hatimaye tunafikia tamati. Naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Priva Abiudi Shayo kwa niaba ya Expensive Production.
Umekosea jina langu.
Nisamehe kaka, nitajie jina lako.
Naitwa Priva Shayolile.
Priva
Shayolile.
Shayolile. Nilikuwa na Priva Shayolile kwa niaba ya Expensive Crew nyuma ya kamera. Endelea kufuatilia Yanga TV, fungua video zinazofuata kutokea hapa kwa sababu nazo ni tamu kama hii ambayo umeweza kuitazama. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Wila anasema hujamtaja. Tunamaliza. Uzuri si tuna cards kibao. Zikiendelea ku display zile cards ambazo mnazo tunanunua muda wa cards zile umeshakata. Endelea hizo, kuna zile ambazo alirekodi zile za kwako pia.
Drone iko live vipi?
Msikiti.
Inaonyesha mazingira.
Mazingira, nikajua nani session.
Ina muda gani hizi? Ina muda gani live yetu?
Mpaka sasa tumeenda live lisali 1 na dakika 6.